Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Nina matumaini kwamba upo salama, afya yako ipo salama. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yamejiri, kile ambacho ninakuomba niweze kunikopa lako sikio. Ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto pamoja na msaidizi wake Rigathi Gachagua, pameanza kutokea kutoelewana baina ya viongozi hawa wakuu pamoja na wabunge wa chama cha UDA kuhusiana na jinsi ambavyo waliweza kupitisha sheria ambazo sasa hivi zinamfanya Mkenya wa kawaida kuweza kuteseka. Na hizi sheria ambazo waliweza kuzipitisha zimeweza kufanya wabunge hawa kuanza kupoteza umaarufu kwa ground. Mara unapata kwamba kipindi ambapo wanaenda kuzungumza na wananchi kwa ground, maybe wana heckle ama wana reject. So hawa wabunge na serikali kuu wameanza kulumbana, wameanza kuanikana jinsi ambavyo waliweza kupitisha miswada ambayo inamkandamiza Mkenya wa kawaida. Na cha kushangaza, watu ambao wameanza kujitetea mapema ni wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya ambao wameanza kuregret mbona waliweza kufuata maagizo ya Rais William Samoei Ruto. Kabla hatujaweza kuangazia hilo kwa kina, ni kope lako sikio ni kusimulia haya. Mpenzi mtazamaji, tuko upande wa Kisumu mahala ambapo tunaendelea na mchakato wa kuweza kumjengea Mama Monica nyumba. Mama Monica ni single mother, yuko na watoto wanne, ni mgonjwa na analala kwa cube kadogo tu hivi, na hicho cube kutoka juu kimeweza kutoboka, so mvua ikinyesha inamnyeshea. Ninakuomba uweze kumsikiliza historia yake, na hii ndio jinsi ambavyo tumeweza kuanza nyumba, lakini nakuomba uweze kumsikiliza historia yake kidogo, maybe uko na kitu kidogo cha kuweza kucontribute.
Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji? Na unaelewa kaka nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza mtazamaji wangu. Wache nikuambie, kama kuna mama ambaye anateseka ni Mama Monica. Ni mgonjwa, hana chakula. Lakini sasa kitu ambacho aliweza kutuomba ni tuweze kumjengea. Kile kidogo ambacho mmeweza kukituma, tumeweza kununua some materials. Ndizo hizo ambazo unaona hapo, kazi inaendelea, lakini mabati ndiyo hatuna, mtazamaji wangu. Kwa hivyo kama uko na kidogo, Tutumie kwa hii nambari ambayo nitaiweka hapa. Vile vile kama uko na uwezo wa kununua mabati 5, mabati 6, mabati 10, tafadhali you can communicate with us through this number through WhatsApp. No more call haingii, mtazamaji wangu. WhatsApp tu peke yake ndio unaweza ukazungumza nasi tuweze kuona jinsi ambavyo tutasaidia Mama Monica atoke kwa hiyo cube. Karibu tuweze kusonga mbele. Wabunge hawa wa chama cha UDA wameamua kuembarrass William Samoei Ruto baada ya ground kuanza kuturn hostile, baada ya ground kuweza kukaa mbaya tena zaidi. Kipindi cha mwaka uliopita, mwaka 2023 Juni hapo hivyo, kipindi ambapo walikuwa wanapitisha mswada wa bajeti, wabunge hawa wa Kenya Kwanza waliweza kumtrust, yani waliweza kumwamini William Ruto kama mtu ambaye yuko na ujuzi, yuko na content kwa ule mswada wa bajeti ambao ulikuwa umeundwa, kwa sababu wanasema tu kwamba ule mswada ulikuwa mkubwa kiasi hichi hawakuweza kupitia, lakini waliweza kumwamini William Ruto kama mtu ambaye ameweza kusoma ule mswada, na wakamwamini Bwana Ruto kama mtu ambaye hawawezi akachochea, yani mtu ambaye hawezi akawadanganya wapitishe kitu kibaya. Hivyo basi wakaweza kumtrust kama mtu ambaye yuko na ujuzi wa ule mswada wa bajeti. Siku ya kupiga kura kule bungeni, mtazamaji wangu, kipindi ambapo wana Azimio la Umoja wa Kenya wa bunge walikuwa wanajaribu ku raise some cases upande wa bunge kuhusiana na hii bajeti ya mwaka 2023-24 ambayo imeweza kufanya maisha hapa nchini sasa hivi kuwa magumu. Wabunge hawa wa Kenya Kwanza, chama cha UDA kutoka Rift Valley pamoja na upande wa Mount Kenya, waliweza kupiga kelele kule bungeni wakisema kwamba Azimio la Umoja wa Kenya side hawakujua chochote, hawakukuwa wanatakia William Samoei Ruto mema ili ile bajeti iweze kupita. So wakamlazimisha Moses Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa kwamba aweze kuleta swali kule bungeni. Je, ni wangapi ambao wanapendekeza kwamba bajeti ya 2023-2024 iweze kupita? Chama cha UDA, Muungano wa Kenya Kwanza, wakaweza kupitisha ili kuweza kupunish wabunge wa Azimio la Umoja wa Kenya. Miezi 6 peke yake mambo yameweza kuchemka. Ile sheria ambayo waliweza kupitisha ya finance bill kule bungeni inamnyanyasa Mkenya wa kawaida. Mkenya wa kawaida analala njaa, Mkenya wa kawaida hana kazi, Mkenya wa kawaida ananyang'anywa zile pesa ambazo anapata at the end of the month in terms of taxes. Kipindi ambapo Mkenya ameweza kuhisi lile joto la finance bill ya 2023-2024, na Mkenya ameweza kuamua kwamba hawataweza kuwapea wabunge wa Kenya Kwanza chama cha UDA muda waendelee kuwadanganya. So kipindi chochote kile ambapo wabunge wa Kenya Kwanza wanaenda ground wanafukuzwa, rais akienda ground anapigiwa kelele. Sasa hawa wabunge wa Kenya Kwanza chama cha UDA Moso kutoka upande wa Mount Kenya wameweza kujitokeza sasa hivi, kila mmoja akianza kujitetea kuelekea kwa wale wananchi ambao waliweza kuwapigia kura katika uchaguzi uliopita. Sasa hivi wanajaribu kuwadanganya wananchi kwamba ile finance bill ilikuwa ni kitabu kikubwa, kwa hivyo hawakusoma chote ama hawakusoma ile finance bill yote kuweza kuelewa ilikuwa inasema nini, kwa sababu walikuwa wanamtrust William Ruto kile ambacho anawaambia kwamba ni kizuri, bila kujua kwamba William Ruto alikuwa anawachukua kwenye shimo. Sasa hivi wanawaomba wananchi moso wa bunge kutoka upande wa Mlima Kenya waweze kuwavumilia eti kwamba hawataweza kurudia makosa kama haya, hawataweza kumsikiliza kile ambacho William Ruto anawadanganya.
Na kitu ambacho niliweza kushangaza ama kiliweza kunishangaza, unajua most of these MPs unakuta kwamba kipindi ambapo mswada unaenda kupitishwa wanaitwa upande wa State House, wanaongeleshwa, wanapewa chao kidogo. Kipindi ambapo walikuwa wanapewa pesa kidogo, hawakukuwa wanakumbuka kwamba mswada huu utakuja kuwakandamiza wananchi wa kawaida. Pili, even Baba Raila Odinga pamoja na Azimio la Umoja wa Kenya MPs waliweza kupiga kelele wakisema kwamba tafadhali, tumeweza kuusoma mswada huu, si mswada mzuri. Okay, tufanyie marekebisho baadhi ya vipengele. I had even Rigathi Gachagua akishout kwamba oh, you don't have numbers so you are not going to tell us anything. Right now hata Rigathi Gachagua ndiye anajutia mbona waliweza kupitisha ule mswada wa 2023 2024 ambao umeweza kumnyanyasa Mkenya wa kawaida. Jinsi ambavyo gazeti la The Standard mnamo siku ya Alhamisi tarehe 21 mwezi ni wa tatu mwaka 2024 lina ripoti ni kuwa jinsi ambavyo unaona hapo, as Kenya Kwanza MPs admit passing bills that they have not read, some of them have regretted why they passed the bill. Nimeweza kusoma hiyo yote, nimeweza kuelewa. Alafu ndani kipindi ambapo niliweza kufungua huo ukurasa wa The Standard, niliweza kupata mazungumzo yake Rigathi Gachagua akisema hivi: even if you make noises and put sufurias on your head, even if you reject the bill thinking it won't pass, you don't have the numbers and that is the truth. There is no need, Rigathi Gachagua said. Rigathi Gachagua kipindi kile Azimio walikuwa wanasema kwamba iwapo huu mswada wa bajeti itaweza kupitishwa tutaweza kuandamana. Gachagua akaweza kuambia kwamba hata muweze kuandamana, hata muweze kuvaa sufuria kwa kichwa, hata muweze kukataa huu mswada, it remains that nyinyi ni wachache, hamuwezi mkaangusha bajeti ya 2023 2024. Rigathi Gachagua yeye mwenyewe ndiye anaregret mbona waliweza kupitisha ule mswada. Sasa hivi wanalia. I've seen summoning KRA, summoning CS Treasury wakitaka kujaribu kuzungumza jinsi ambavyo wataweza kuondoa taxes kama vile za avocado na some taxes. Meaning even Rigathi Gachagua is regretting. Hawa wabunge wana regret mbona waliweza kupotoshwa na serikali ambayo iko mamlakani kuweza kupitisha mswada ambao unawanyanyasa Wakenya wa kawaida sasa hivi. Tukiwa tunamalizia, mtazamaji wangu, swali ambalo nauliza hivi, hawa wabunge wa Kenya Kwanza moso kutoka upande wa Mount Kenya ambao sasa hivi wana regret kuweza kupitisha mswada wa bajeti mwaka 2023 24, wakisema kwamba waliweza kufikiria kwamba ule mswada ulikuwa ni mzuri, wataendelea kumwamini William Ruto? Kwa sababu Ruto aliweza kuwaita kwenye mkutano akawaambia kwamba hii bajeti ni nzuri, pitisha. Sasa hivi ground wananchi wanalia na hawa wabunge wameweza kushindwa kwenda ground. Wataweza kumwamini Bwana Ruto come next June finance bill? Wataweza kumwamini? Pili, ewe mwananchi, utaweza kumwamini huyu mbunge wako ambaye aliweza kupigia finance bill kura ikapita, ambayo inakunyanyasa sasa hivi? Kwa sababu mtazamaji wangu, kitu cha kushangaza from Mount Kenya, wabunge kama vile Mary Wamaua from Maragua MP anasema hivi: to those asking why Kenya Kwanza MPs passed the Finance Act without noticing and removing some proposed taxes such as the new avocado tax, the finance bill is a big document to know every nitty-gritty. Ask.
Pastors who have a Bible they by their side every day. Anataka kusema eti kwamba uliza hata mapastors wale ambao wanabeba Biblia eti kwamba ile Biblia ni kubwa, hawasomangi yote. Kwa hivyo eti hawakuweza kusoma ule mswada wa bajeti wote. Anyway, wazo lako ni lipi? Hawa ni wabunge wa kuaminika? Na je, hawa wabunge wataweza kumwamini William come Juni 2024, kipindi ambapo tena ataweza kuambia kwamba pitisha bajeti ambayo itakuwa ni ya 4 trillion? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.